Inakwenda 8 8.2 ambao ni reason.
8% kwa sababu akifika hapa hawezi kuendelea mbele.
Mbele. Kwa hiyo hapa sasa kwa Eco Roads ndio tunaanzia hapa kwenda huko. Kwa hiyo mkandarasi ni Classic ambaye anafanya hii kazi.
Jana tulikuwa na hafla ya kutia saini mikataba ya ujenzi wa barabara hizo mbili, ambayo moja ni kule upande wa Mufindi inatoka Mtili kwenda Ifwagi yenye kilomita 14, na nyingine ni hii hapa ambayo inaonekana hapa kutoka sehemu inayoitwa Wenda kule kwenye barabara kuu ya Tanzam kuja kijiji cha Mgama. Hii itakuwa na kilomita 19 na gharama zake za kwa signature zilizotiwa jana zikishuhudiwa na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Angela Kairuki, gharama ya mradi wa kule Mtili hadi Ifwagi ni shilingi bilioni 21.7 na hapa ni shilingi bilioni 29.9, karibu bilioni 30. Lakini barabara hii ina urefu wa kilomita 19 na ya kule ina urefu wa kilomita 14. Mimi niseme nimekuja kutembelea nione hizi barabara zinakopita, na ninamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushirikiano na washirika wa maendeleo ambao wameweza kutoa fedha, sio kutoa fedha, ni za mkopo nafuu, lakini kwa ule ushirikiano tumeweza kupata hizo fedha, ushirikiano ambao wanatoa Mheshimiwa Rais na washirika wa maendeleo kutoa fedha hizo za kujenga barabara hizi muhimu sana ambazo zinaingia kwenye maeneo ya uzalishaji mkubwa wa mazao ya misitu na ya vyakula. Ni mara ya kwanza inatokea hapa, hata wananchi wa huku watashangaa kuona kweli vijijini kama huku wanapata barabara ya lami. Sio kitu cha kawaida sana. Barabara hii ambayo yenyewe ina kilomita 19 itatekelezwa kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, yani miezi 18. Na ile nyingine ambayo ina kilomita 14 itatekelezwa kwa mwaka mmoja na robo, yani itakuwa na miezi 15. Kwa hiyo ndani hapo, kwa hiyo kuanzia tulivyosaini mkataba jana, maana yake ni kuhesabu mwaka mmoja na nusu kwa hapa barabara hiyo imekamilika kwa kiwango cha lami, na kule mwaka mmoja na robo. Manufaa makubwa watakayopata wananchi baada ya ujenzi wa barabara hizi, kwanza ni usafiri wenyewe, lakini na usafirishaji. Wao wenyewe wanasafiri kwa mambo ya kijamii, lakini wanasafirisha mazao, wanasafirisha bidhaa mbalimbali za kibiashara na mazao wanaozalisha. Kwa hiyo baada ya kupata barabara hii, maana yake muda wao wa kusafiri utakuwa ni mfupi. Watasafiri kwa raha, watasafirisha mazao yao kwa muda mfupi, gharama za usafirishaji zitapungua.
Kwa jina naitwa Agnes Venus Nyambuki kutoka Lyamgungwe hapa. Kiukweli tunamshukuru Mungu mlivyotuletea hili barabara, kwa sababu tulikuwa tuna shida sana kipindi cha mvua. Tulikuwa tunapata shida hata kwenda huko mahali mjini. Kwa sasa hivi tunajua tutaenda mjini bila shida, bila tabu tabu, kwa sababu kulikuwa na makorongo mengi, alafu ikinyesha sana sana mvua ndio ilikuwa ni shida. Na kipindi cha kilimo ina maana mazao yetu yanakuwa ya bei ya chini kwa ajili ya ubovu wa barabara. Sasa hivi tunajua itakuwa ni vizuri sana, hata biashara zetu zitaenda mjini kwa urahisi zaidi. Tunamshukuru Rais wetu, amesikia kilio cha kwetu hapa kwetu Lyamgungwe Katani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais.
Naitwa Mhandisi Makore Kisare, ni meneja wa TARURA wa mkoa wa Iringa. Katika barabara hizi zote ambazo mikataba yote miwili takriban shilingi bilioni 52 zitatumika, fidia imekwisha kulipwa na fedha hizi za fidia zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana fedha zinazojenga barabara hii hazitatumika kulipa fidia. Kwa hiyo fidia yote imekwisha kulipwa na wananchi wote wameshapisha eneo la mradi. Mradi unatarajiwa kuanza muda wowote kuanzia sasa.